Yes, matokeo ya kidato cha nne ya mwaka wa 2024 yametangazwa rasmi leo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na kama bado hujaweza kutazama matokeo hayo, nimekuletea video ambayo itakurahisishia kuweza kutazama matokeo hayo kwa haraka zaidi. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye sehemu ya comment, utakutana na comment ya kwanza kabisa, nimekuwekea linki hapo ya blue. Utakutana na maandishi ya blue ambayo ni linki, utaibofya na moja kwa moja kwa kufanya hivyo itakuwa inakuleta kwenye hizi shule unazoziona kwenye hii video. Sasa ukifika hapa, ili kuweza kupata shule yako kwa haraka zaidi, hautakiwi kuangalia shule moja moja, utapoteza muda na unaweza usifanikiwe kuipata shule yako. Sasa kuna namna ambayo ni nyepesi kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi. Ukifika kwenye hizi shule, upande wa juu kabisa kuna herufi ama alphabet kuanzia A mpaka Z. Kwenye hii video nahisi unaziona vizuri hapa, A mpaka Z. Hizi zimewekwa ili kukusaidia kuweza kuitafuta shule yako kwa haraka zaidi. Kwa utakuja kwenye herufi ya kwanza ya jina la shule yako. Kwa mfano, shule yako inaitwaje? Kama shule yako labda tuseme kwamba inaanza na herufi T. Utakuja kwenye hiyo herufi na utaibofya, na ukishaibofya itakusaidia kuweza kupata shule yako kwa haraka. Ukibofya hiyo herufi, ina maana shule zote zinazoanza na hiyo herufi ndio zitakuwa zimebaki peke yake, zitakuwa ni chache, na itakusaidia wewe kuweza kuipata shule yako kwa haraka zaidi. Ni kitendo cha dakika moja na unaweza kufanikiwa kutazama matokeo hayo. Ukishaipata utaibofya, na ukishaibofya moja kwa moja matokeo hayo utayaona. Utaona kuna division 1 ngapi, utaona division 2 ngapi hapo, division 3 hivyo hivyo, na division 4, division 0 ziko ngapi kwenye hiyo shule ambayo utakuwa umeibofya. Lakini matokeo yenyewe utayakuta huku chini, matokeo ya kila mmoja, mwanafunzi mmoja mmoja utayaona hapo kama unavyoona kwenye hii video. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi rahisi ya kuweza kusaidia kutazama matokeo hayo ya kidato cha nne. Usisahau kusubscribe channel yetu.